Kuna mwanaume mmoja alikaa miezi 6 bila kufanya tendo la ndoa na mke wake, na sababu ilikuwa ni mkewe alikuwa katika kipindi cha kulea mtoto kichanga na alifanyiwa operesheni wakati anajifungua. Kuna siku sasa mke alimwonea huruma mume wake baada ya kumuona chunusi na vijipuchungu vikimtoka usoni, akamfuata na kumwambia, mume wangu, pole sana, najua ni jinsi gani unaumia, pia unavumilia kutokana na hali yangu jinsi nilivyo. Sasa nilikuwa na kuomba, chukua hii 50,000, nenda mtaani huko kapunguze uzito kidogo, ila chonde chonde mume wangu usisahau kutumia kinga, kondomu muhimu. Mume kusikia hivyo kafurahi sana, kachukua pesa kwa mke wake huyo kuelekea mtaani, huku mkewe akimuaga kwa mabusu ya kutosha. Sasa baada ya saa 1:30 kupita, mume si anarudi nyumbani, mke anashtuka, he, nini tena hii? Anamuuliza mume wake, jamani, mbona mapema sana mume wangu, umewahi kurudi eti? Kweli nimeamini unanipenda. Mume akamwambia, hata usiwe na wasiwasi mke wangu, sikuenda mbali, nilikuwa tu kwa jirani hapo nyumba ya pili kwa mama Sonso, kwani mume wake na yeye ni mwezi wa pili sasa amesafiri, hivyo nilivyomwelekeza kidogo tu akanikubalia, kwa sababu na yeye alikuwa na hamu, hivyo tukaingia tu ndani kwake tukafanya ya kwetu, na hauwezi ukaamini mke wangu, mama Sonso yuko vizuri sana, yaani kiufupi nimeenjoy kweli hatari. Mke akamwambia, kumbe ni mama Sonso, hakuna shida, ila bila wasiwasi na uhakika kuwa mama Sonso haujampa hata 100, yaani kiufupi hujampa hela yoyote ile. Mume akamwambia, hapana, mama Sonso nilimpa 25,000 akanikatalia, akasema kuwa ni ndogo haimtoshi, hivyo nikaona isiwe kesi, nikaamua tu kumpa yote 50,000. Mke akasema, ha, mama Sonso ni chizi kweli. Mume naye akauliza, kwa nini mke wangu? Mke akamjibu, yani haiwezekani kweli, mama Sonso amechukua hela yako na kuhakikishia mume wangu, wakati mwingine siji kumsaidia hata kidogo mama Sonso. Mume akabaki ametoa macho tu, akamuuliza mke wake, kwa nini unasema hivyo? Mke wake akamjibu, wakati mama Sonso anajifungua Sonso, nilimsaidia kwa mume wake, nilimpa penzi tena la bure mpaka mtoto wao amekuwa. Sasa iweje wewe leo mume wangu umeenda siku moja tu na mama Sonso amechukua hela zote hizo, wakati mimi mume wake nilikuwa nampa penzi la bure tu. Mume hapo hapo akaishiwa pawa, akaanguka chini amezimia, ailiki mpaka ichemke. Si ameshanunua utumbo mume, asiogope nzi sasa, na akifika asisahau kilichompeleka.